Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada isemayo huduma ya kwanza. Tutaangalia namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyezirai. Kwa kwanza na maana ya huduma ya kwanza, sema kwamba huduma ya kwanza ni msaada wa haraka anaopewa mtu anayeugua ghafla au kuumia kabla kupelekwa katika kituo cha afya au hospitalini. Tunaona kwamba kumbe huduma ya kwanza ni ule msaada wa haraka anaopewa mtu kabla hajapelekwa hospitalini au katika kituo cha afya kilicho karibu na eneo hilo. Huduma ya kwanza kutoka kwa watu mbalimbali, kwa mfano mtu aliyevunjika, mtu aliyezirai au kuweza kuzama ndani ya maji. Lakini katika somo tunaangalia huduma ya kwanza kwa mtu aliyezirai. Pia huduma ya kwanza inaweza kuwa na faida au umuhimu mbalimbali. Mfano wa umuhimu wa kwanza, huduma ya kwanza kwamba husaidia kuokoa maisha. Huduma ya kwanza husaidia kuokoa maisha. Kivipi? Mtu anapokuwa anapewa huduma ya kwanza kabla hajapelekwa hospitalini wakati wa tukio au wakati wa kuumia, hii inaweza kumsaidia mwenyewe kuweza kumpunguzia maumivu na kuweza kumpa moyo wa kuweza kuvumilia na kuweza kupeleka hospitalini ili kuweza kuendelea na matibabu zaidi na kuweza kuokoa maisha yake kutokana na ile tukio alilokuwa amepata au maumivu yale aliyokuwa ameyapata. Pia tunasema kwamba husaidia kumtia moyo mwathiriwa. Kwa mfano mtu anapokuwa ameumia, amepata ajali, unapokuwa unampa huduma ya kwanza inamsaidia kumtia moyo yule mtu aliyeumia na kuona kwamba ana uwezo wa kupona na kuweza kukata tamaa ya kuweka mawazo hasi ambayo yanaweza kupelekea kupoteza uhai wake. Pia huleta matumaini kwa mwathirika na hupunguza maumivu. Pia kama tulivyosema mwanzoni, huduma ya kwanza inasaidia kupunguza maumivu. Kwa mfano mtu anapokuwa anapewa dawa za kuweza kupunguza maumivu, anapokuwa anazimeza husaidia kumpunguzia maumivu kutokana na jeraha ile alilolipata, na anapokuwa amepelekwa hospitalini ili kuweza kusaidiwa na matibabu zaidi. Pia huduma ya kwanza kwamba inampa matumaini. Unapokuwa unampatia mgonjwa au mwathiriwa wa janga lolote huduma ya kwanza inamsaidia kumtia moyo. Unapokuwa unamhudumia vile, inamtia moyo na kuona kwamba ana uwezekano wa kupona kutoka katika ile hali aliyokuwepo na kuwa katika hali ya usawa kawaida kama ilivyokuwa mwanzo. Pia tunasema kwamba huduma ya kwanza husaidia mgonjwa kupona na kuepuka magonjwa zaidi au jeraha. Pia inaweza kumsaidia mgonjwa kupona au kuepuka magonjwa zaidi au majeraha. Kwa mfano kuna unaweza kutoa huduma ya kwanza kwa mtu na akapona hapo hapo bila kuhitaji tena kupeleka hospitalini, lakini kuna wengine kuweza kwa hapo huduma ya kwanza kulazimika kupeleka hospitalini ili kuweza kupata matibabu zaidi ili kwa afya yao katika hali ya usawa kama mwanzo. Pia inaepusha magonjwa mabaya na majeraha mengi kuweza kuongezeka wakati ameumia. Kwa hivyo unampatia huduma ya kwanza inamsaidia kuweza kupunguza magonjwa mengine na pamoja na majeraha ambayo alikuwa ameyapata. Baada ya kuangalia umuhimu wa huduma ya kwanza, tutaangalia moja kwa moja huduma ya kwanza kwa mtu aliyezirai. Ni namna gani za kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyezirai na vitu gani zinazopelekea mtu kuweza kuzirai. Kama tunaona kwamba mtu huweza kuzirai kwa sababu tofauti tofauti, mfano kupata mshtuko. Mtu anaweza kupata mshtuko kwa kuweza kupata taarifa mbaya, mfano za msiba. Anapokuwa anapata mshtuko, hii inaweza kupelekea moja kwa moja kuweza kuzirai. Pia tunasema kwamba kutokwa na damu nyingi. Kwa mfano mtu anapokuwa ameumia kwa kujikata na kuweza kutoka damu nyingi bila kupata huduma ya kwanza wala msaada wowote ule wa haraka wa kuweza kumsaidia kuzuia damu hizo kutoka, inaweza kupelekea kuweza kuzirai kutokana na damu nyingi kuweza kumtoka kutoka katika mwili wake. Pia tunasema kwamba hewa nzito. Hewa nzito pia huweza kupelekea mtu kuzirai. Mfano unapokuwa unafungiwa katika chumba ambacho hakipitishi hewa yoyote ile kuingia wala kutoka, kutokana na hewa nzito katika hicho chumba inaweza kupelekea kuzirai, au unapokuwa unapita katika sehemu ambapo kuna uchafuzi wa mazingira kwa njia ya hewa, kwa mfano kwa unachoma gesi mbalimbali au hewa ya moshi kutoka katika viwanda mbalimbali au magari, ile hewa nzito inaweza kupelekea mtu kuzirai endapo atakuwa anaipata kwa muda mrefu bila kuweza kupata hewa safi. Kwa hiyo pia inaweza kuwa sababu mojawapo ya mtu kuweza kuzirai. Pia tunasema kwa njaa na uchovu. Pia mtu anapokuwa na njaa au hajala kwa muda mrefu huweza kupelekea mwili wake kuweza kudhoofika na kuweza kupelekea mtu huyo kuweza kuzirai.
Pia uchovu, unapokuwa unafanya kazi kupita kiwango bila kupumzika, hii inaweza kupelekea kuweza kuzirai. Na pia tunasema kwamba mshtuko wa umeme, mtu anapokuwa anapigwa na shoti ya umeme, kwa mfano umeweza kushika umeme kwa mikono yenye maji na kuweza kupigwa shoti, huweza kupelekea mshtuko huu unaweza kupelekea kuweza kuzimia na kupoteza fahamu. Kwa hivyo tuangalia hatua za kufuata wakati wa kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyezirai. Ni hatua zipi utazifuata wakati wa kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyezirai? Hapa tunaweza kuangalia sababu zinazoweza kupelekea mtu kuweza kuzirai, na sasa hivi tunaweza kuangalia hatua za kuweza kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyezirai. Hatua ya kwanza tunasema kuwa mlaze chali katika eneo lenye kivuli na lenye hewa ya kutosha. Yule mtu aliyezirai mtoe katika eneo alilokuwa na kumweka katika eneo lenye hewa safi na lenye kivuli au uwazi wa kutosha. Pia tunasema kwamba ondoa mavazi yoyote ya kubana kwenye shingo, kifua na mkanda ili kumpa mwathirika afueni. Baada ya kuwa umeshamchukua mgonjwa wako au mwathirika ambaye amezirai na kuweza kumweka katika eneo lenye hewa na kivuli, pia unashauriwa hatua ya pili, ondoa nguo za aina yoyote ile ambazo atakuwa amezivaa na kuweza kumbana katika sehemu zake za mwili, mfano shingoni, kifuani na hata kiunoni, ambapo kwa mfano amevaa mkanda. Hizo nguo unatakiwa kuzitoa ili kuweza kumpa afueni yule mwathiriwa ili aweze kupata hewa au kuweza kuruhusu mzunguko wa hewa katika mwili. Sasa tunasema kwamba ikiwa mwathiriwa yuko kwenye chumba kisicho na hewa ya kutosha, fungua milango na madirisha ili hewa safi ipate kuingia. Hii tunaambiwa kwa mfano mwathirika ambaye yuko ndani na humo ndani hakuna hewa ya kutosha, unatakiwa kuweza kufungua madirisha na milango ili kuweza kuruhusu hewa ya kutosha kuweza kuingia katika chumba hicho ili kuweza kumsaidia mwathiriwa kuweza kupata mzunguko mzuri wa hewa safi ili kuweza kumsaidia katika kupumua. Pia tunasema kwamba pia unaweza kumpepea mwathirika kwa kutumia kipande cha kitambaa ili kuongeza mzunguko wa hewa. Pia ukiona kwamba ile hewa pale ulipomweka hewa haimfikii vizuri, hewa haitoshi kuweza kumsaidia kupumua, pia unaweza kuchukua kipande cha nguo unaweza kumpepea ili kuweza kumsaidia kuweza kupata hewa ya kutosha itakayomsaidia mzunguko wake wa hewa ili aweze kupumua kwa urahisi. Baada ya hapo mpeleke mwathiriwa kwenye kituo cha afya au hospitali. Unapokuwa unaona kwamba hali ya mwathiriwa bado inazidi haijaimarika vizuri, unashauriwa kuchukua mwathiriwa na kuweza kumpeleka katika kituo cha afya au hospitali iliyoko karibu ili kuweza kupata matibabu zaidi na kuweza kumsaidia ili kuweza kurudi katika afya yake kama mwanzo ilivyokuwa. Baada ya kuangalia hatua hizo za kuweza kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyezirai, tunaona moja kwa moja kuangalia zoezi letu hapa kwa ufupi ambao tutakuwa tunatukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Sasa tunasema kwamba andika kweli kwa taarifa sahihi na si kweli kwa taarifa isiyo sahihi. Tuna jumla maswali matano na swali letu la kwanza nasema kuwa kutokwa na damu nyingi kunaweza kupelekea mtu kuzirai. Je, mtu ambaye anatokwa na damu nyingi inaweza kupelekea kuweza kuzirai? Swali la pili nasema kwamba mtu ambaye amezirai anaweza kuwa na shida ya kupumua. Je, ni kweli kuwa mtu aliyezirai anaweza kuwa na shida ya kupumua? Swali la tatu nasema kwamba hatupasi kusababisha mshtuko kwa watu kwa sababu wanaweza kuzirai. Utaandika jibu lako kama ni kweli au si kweli. Na swali la nne nasema kwamba kuna sababu moja tu ambayo inaweza kusababisha kuzirai. Je, ni kweli kuwa kuna sababu moja tu ambayo inaweza kumpelekea mtu kuweza kuzirai? Utaandika jibu lako katika swali la nne kama ni kweli au si kweli, kutokana na wewe jinsi ulivyoelewa swali. Pia tuna swali la tano ambalo la mwisho linatuambia kwamba mtu ambaye haogopi hawezi kuzirai. Je, ni kweli kuwa mtu ambaye haogopi hawezi kuzirai? Hilo ni swali letu la tano na la mwisho ambalo likamilishia somo letu kwa siku ya leo. Asanteni, tutaenda katika kipindi kijacho.